Oya, toeni basi hapo. Ndio huyu mzee tunamingiza kwa jeneza fresh, tuondoke, tuondokeni. Sawa. Leo naambiwa sio yeye. Kwa mimi simjui miaka 15 bro. Ah, acha masiala bwana.
Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msemo huu umejidhihirisha leo kwa wakazi wa mtaa wa Bigwa Sokoni, kata ya Kilakala, manispaa ya Morogoro, baada ya familia ya mzee Gervas Chondoma Mkoba kuchukua mwili wa mtu mwingine na kuuzika wakidhani kuwa ni ndugu yao ambaye mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Sintofahamu hiyo imekuja baada ya ndugu wa upande mwingine kujitokeza na kudai kuwa aliyezikwa sio mzee Gervas Chondoma na badala yake wamemzika ndugu yao, huku mwili wa marehemu mzee Chondoma ukiachwa mochwari. Mwenyekiti wa mtaa huo Justin Mkoba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Amesema mwili huo uliyedhaniwa kuwa ni wa marehemu Gervas Chondoma, mwili huo ulizikwa tarehe 10 mwezi huu na kufukuliwa tarehe 11 mwezi huu, huku pande zote mbili zikikubaliana kubadilishana miili hiyo ambao wanafanana majina yao ya kwanza. Akizungumza kwa niaba ya familia ya marehemu Chondoma, mtoto wa marehemu Hamisi Chondoma anasema kabla ya maziko walikagua mwili na kuamini kuwa ni wa baba yao, ndipo wakazika. Hivyo wanashangaa leo kuambiwa aliyezikwa sio ndugu yao, kuwa walichanganya majina, lakini baada ya kufika mochwari walikuta mwili wa ndugu upo, ndipo walipokubali na kufukua kaburi na kusema huenda mfanano wa majina umechangia ndugu hao kuchukua mwili wa mtu mwingine. Baada ya sintofahamu hiyo, ndugu hao walikubaliana kubadilishana miili hiyo, huku ndugu wa upande wa pili wakikataa kuzungumzia tukio hilo la ndugu yao aliyejulikana kwa jina la Gervas, kuwa changamoto hiyo ni ya kawaida na ilitokana na kufanana majina, hivyo licha ya jana kuzikwa, wameuchukua mwili huo na kwenda kuuzika tena.
Majina yangu naitwa Hamisi Ibrahim, niko kata ya Kilakala, ni mkazi wa Bigwa Sokoni. Lakini pia ni jana nilikuwa nimepata msiba toka majuzi. Msiba mzee wangu Chondoma akawa amefariki, nikapewa taarifa, nikarudi kuja kustiri. Jana ilipofika majira ya saa 10 nikaja kuja kustiri mzee wangu ambaye ni mzee Chondoma. Lakini pia asubuhi kabla hatujaja kuzika tukaenda kuchukua mwili mochwali. Tulipofika mochwali tukaona mwili kweli ni wa mzee kama inavyotakiwa kuchukua, tukapewa na suti nilikuwa nimebeba mimi ambayo ni ya kijani, nikampelekea suti pamoja na tai. Tukawa tumefika pale, mzee akawa wale wa mochwali wakawa wamemvika. Baada ya kumvika tukawa tumemweka wenyewe kwenye jeneza tukiwa pamoja na watoto na mtoto wa marehemu pamoja na mdogo wa marehemu ambaye naye pia ni mwalimu mstaafu. Lakini pia tulithibitisha kabisa kwamba iko vizuri. Tulipofika hapa jana tumestiri, tumemaliza kama kawaida, tukarudi nyumbani tukaondoka. Lakini ilipofika leo asubuhi alfajiri nilipoamka ili niondoke kwenda kwa shughuli zangu zifuatazo, nikakutana na mwenyekiti wa mtaa akaniambia kwamba yule mzee tuliyemzika sio yeye. Nikamwambia sio yeye vipi? Mbona hata kama ingekuwa sio yeye, mbona tulimuingiza ndani na ndugu wakaaga pia? Akasema hapana, sio yeye. Nikamwambia mimi kweli labda nilikuwa siwezi kumudu, lakini je, wazee mbona walikuwepo ambao walienda kumwaga na ndugu wote familia? Wakasema ni kweli waliaga, lakini nikaona kama mimi kwangu mimi kifupi sijai kuiona kutoka umri wangu, nikaona kama ni kiwini macho ambacho kimejitokeza mbele yangu. Baadaye nikawa nimekuja, mwenyekiti akaniambia nikuombe radhi basi saizi cha msingi tuache yote, tuangalie jinsi gani ya kufanya, ngoja tufanye utaratibu, tufanye jinsi ya kufukua mwili ili tuweze kurudisha mochwari. Na hatimaye tukafanya hivyo, tukafukua mwili, tukarudisha mochwari, tukabadilisha, na sasa hivi tumekuja kumstiri huyu mzee.
Asante ndugu mwandishi, mimi kwa majina naitwa Justin Mkoba, ni mwenyekiti wa mtaa Bigwa Sokoni, kata ya Kilakala, maarufu njia panda ya Dar es Salaam. Mnamo tarehe 9 tulipata msiba hapa mtaa wetu wa Bigwa Sokoni, na mzee wetu alituondokea anaitwa Gervas Chondoma au Mkoba. Jana tarehe 10 ule mwili ulikuwa umepelekwa mochwari. Tarehe 10 jana tumezika. Matokeo yake leo baada ya mazishi, leo asubuhi Nikafuatwa na watu asubuhi kwa majira ya saa 2 asubuhi. Nikastukia naitwa na watoto kwamba naitwa kuna ugeni. Nikawakuta watu zaidi ya 4 nje ambao sikuwatambua. Wakaniambia bwana tunakuja kwa mwenyekiti, nikamwambia ndo mimi. Wakaniambia bwana, sisi tumetoka hospitali mochwari, tumekuja kuuliza kwenye mtaa wako jana kulitokea tukio gani au kulikuwa na msiba wa aina gani? Nikamwambia jana kweli tulikuwa na msiba wa mzee wetu ambaye anaitwa Gervasi, ila tumeshazika. Gervasi nani? Nikamwambia Mkoba Chondoma. Wakasema basi mliomzika sio huyo Gervasi unayomsema wewe, umezikwa mwili wa mtu mwingine ambao ndugu zake ndio hao wako kwenye gari na huyu mwingine alikuwa amesimama pembeni. Mimi kwa kweli nilishtuka. Nikasema haiwezekani kwa sababu mimi na mimi ni mwanafamilia pale, ukitoa mwenyekiti. Nikasema mbona jana waliokwenda kumchukua mochwari ni watoto na ndugu na jamaa, watashindwaje? Na ndio walikuwa wengi, sio mmoja. Sasa mimi sikutaka kuamini, nikamwambia ili niweze kuhakikisha twendeni wote mochwari nikamuone. Nikapita pale msibani nikamchukua kijana wake wa kiume, tumeenda mpaka mochwari. Kufika mochwari wakatufungulia lile nini lile sijui wanalita friji sijui freezer la marehemu, ile wanalitoa tu, mtoto wake akasema da, babangu huyu. Basi nikamuuliza, wewe si ndio ulikuja jana na nilikuandikia wewe kuja kumchukua marehemu, ilikuwaje? Akasema tulikuwa wengi, kwanza nashindwa kuelewa tumemwachaje. Basi wale wakaanza kusema bwana, tunataka mwili wetu, tunaupataje? Nikamwambia mimi sina mamlaka ya kufanyaje, ya kuwapa mwili wenu. Kama watu wa hospitali wanaweza kutoa mwongozo, watoe mwongozo. Yule mtu wa mochwari akasema inatakiwa ule mwili urudi, tubadilishe na jeneza lake tubadilishe, tuwape mwili wenu na mwili wa watu wachukue mwili wao. Sikutoa maamuzi pale, ikabidi nirudi sasa kwenye familia kuwaelezea. Nilipofika kwenye familia nikawaelezea, nikamwambia jamani, mwili tuliouzika jana sio wa mzee wetu, tumezika mwili wa mtu mwingine, kwa hiyo twende tukauchukue ili huu waje wafukue. Lakini matokeo yake ndugu akasema sawa, yani tukakubaliana. Mambo mengine si unajua hatujui, tukakubaliana. Watu wakajaa. Sasa wakati watu wamejaa, wakati wanaanza wanaamua sasa kufukua, mimi nikagundua sina mamlaka ya kuamua watu kufukua. Ngoja niende nikapate ushauri kwa jeshi la polisi. Ndio lenye msaada, ndio naonaga mara nyingi wanasimamiaga haya. Nikafika polisi pale, wakasema hili swala kwani mmelitoa, wakanioji maswali ya kihospitali nini na nini, wakagundua halina nini, halina nani ukubwa mwingi, kwa sababu itakiwa twende mahakamani. Walichonishauri kwamba nenda hospitali wakatoe kibali cha kubali kama kweli wao wanaidhinisha ule mgonjwa au marehemu wamemtoa kimakosa, wao waidhinishe kwamba wamemtoa kimakosa, waweze kubadilishana. Ila kama kuna tatizo hilo swala wewe huna mamlaka kabisa. Nikaenda kule hospitali mochwari yule mnani wa mochwari kumuelezea, akamwambia ila halina shida kwa sababu wenyewe, alafu bahati mbaya au nzuri majina yamefanana yale marehemu, alafu ni ukoo mmoja, na maana wamezikana ndugu kwa ndugu. Kwa wamekaa wenyewe wakaelewana, wakasema tubadilishe, basi ndio ilivyokuwa.
Punguzeni uchawi. Uchawi Bigwa. Ndo huyu mzee tunamgiza kwa jeneza fresh, tuondoke, tuondokeni. Sawa? Leo naambiwa sio yeye. Kwa mimi simjui miaka 15 bro. Ah, acha masiala bwana.